Siku moja. Hii ni simulizi inayoangazia kisa cha kweli kilichomtokea mwandishi Eva Mrema. Lipo la kujifunza kupitia simulizi hii. Tafadhali fatana nami mwanzo hadi mwisho. Unaweza kumpata mwandishi Eva Mrema kupitia nambari ya simu ya 0742630141. Nami ninayekusimulia kisa hiki, jina langu ni Agnes Hosea. Napatikana kwa simu namba 0625979265. Nini kinajiri katika simulizi hii? Tafadhali twende pamoja.
Miaka kadhaa iliyopita nilipitia kipindi kigumu sana kihisia. Ubaya ni kwamba mbali na kuwa na maumivu makali ya ndani yaliyopelekea kukosa usingizi kwa siku 4 na zaidi, tena kwa vipindi tofauti, hakuna hata mtu mmoja kati ya watu waliokuwa karibu yangu aliyeweza kulibaini hili. Sikuwa na nguvu ya kumweleza yeyote kile nilichokuwa napitia. Nina historia ya kutoeleweka mwenzenu. Sikuwa naamini kama kuna mtu siku moja atanielewa. Nilipewa kibali na kwa kiasi kikubwa nilifanikiwa. Wengi niliozungumza nao walipata njia ya kutoa mizigo yao na kukabiliana na changamoto zao. Mimi sasa nilifanya zoezi la kuishi nje, huku ndani yangu niliishilia. Yaani, sikutofautiana kabisa na mshumaa. Nilikuwa nawamulikia wenzangu ili hali mimi ninateketea. Nilikutana na watu na kufurahia muda wangu na wao walinifurahia pia. Ndani nilikufa polepole. Nilifika ile hatua ya kutotaka kujumuika tena na watu. Nilijifungia ndani na kama kutoka, nilifanya matembezi ya jioni. Aheri yangekuwa matembezi ya hiari. Nilifanya matembezi yasiyo na fahamu. Yaani nilitembea tu. Sikuwa na dira wala ukomo. Siku moja, kwa wanaopafahamu Arusha, nilitembea toka njia panda ya kwa Morombo hadi Moshono. Wakati huo ilikuwa inamaliziwa kujengwa Club D. Nilipofika Moshono, nikakumbuka sikufunga mlango, maana sikuwa na funguo wala chochote mikononi mwangu. Nilivuka barabara na pembeni kulikuwa na wachoma mahindi wakifungafunga biashara zao. Nikauliza muda, nikaambiwa ilikuwa saa 5 kasoro usiku. Niliazima simu na kumpigia rafiki yangu mmoja. Ni kama bahati nilikuwa natunza namba za simu kichwani. Nilimuomba tu anifuate. Siku hii kwa mara nyingine nilijiambia, Eva, unachanganyikiwa. Nilifika nyumbani majira ya saa 7 na hii ni kutokana na foleni za hapa na pale. Swali kichwani ilionisumbua na kufanya nihofie ushirikina ni kwamba nimewezaje kutembea zaidi ya saa 4 kwenye barabara yenye wingi wa vyombo vya moto bila ufahamu na nikatoboa bila shida. Nilichoka. Nikachukua Biblia nikasoma palipofunguka. Baada ya hapo nikaongea tu na muumbaji wangu. Sikuwa hata na nguvu ya kutulia rohoni kuomba. Nilimshukuru Mungu kisha nikamuuliza maswali mengi sana. Niliishi katika hali hii kwa zaidi ya miezi 8. Mimi ni mzuri wa kuongea na shajara. Nilikuwa naandika hisia zangu, maumivu pamoja na hali yangu. Wakati huu nilikuwa nafanya biashara ya batiki na sabuni za maji. Nilikuwa napeleka mzigo Madurai na kufuata pesa mwisho wa mwezi. Niliacha kutafuta pesa. Kila kitu kilikosa maana. Donga dogo tu liliyatia sumu maisha yangu. Kwa nini watu hubadilika na kuumiza wenzao? Lilikuwa swali kubwa nililojiuliza na kuishia kulijibu kwa kujilaumu. Hakukuwa na mlango wa kutokea, maana nilijizingira sana na mfumo hasi. Siku moja niliwasha simu na kuongea na mama. Nilikaa miezi 3 bila mawasiliano naye. Ukiniuliza hela ya kula, nitakujibu hivi. Hela yangu ya kula niliipata kwa kusuka watu nywele. Ni kipaji tu kilikuwa kinaniokoa.
Kipindi hiki nilibaki na saluni tu na sikuwa mwenyewe muda mwingi. Nilimweka binti. Baadhi ya wateja wangu walinifuata nyumbani. Kuzungumza na mama, nakumbuka swali lake la kwanza lilikuwa hili: "Uko sawa kweli Eva? Mbona sauti yako sielewi mwanangu?" Mama baada ya kuniuliza swali hilo, niliangua kilio. Alichokifanya, aliniacha nilie. Mwisho akaniuliza, "Una shida gani Eva?" Aisee, shida yangu kubwa ilikuwa tu atokee mtu aone kama na mimi nina shida, halafu aniamini. Nilijikaza na kumjulia kwanza hali mama yangu. Aliponijuza hali yake, niliahirisha kumwambia yanayonisibu. Nilisitisha mawasiliano kisha nikaingia kuoga. Kichwani nilikuwa na nywele nilizozitunza kwa miaka 6. Hazikuwa nywele tu, zilikuwa nywele ndefu na nzuri sana. Nilichukua mashine yangu ndogo ya betri na kukwangua nywele zote kichwani, hali najiangalia kwenye kioo kikubwa msalani. Nilioga na nilipomaliza nikasimama tena kwenye kioo. Nikaanza kuzungumza na mimi. Nikajiuliza maswali na kujijibu. Nikajitazama na mwisho nikaangua kicheko juu ya muonekano wangu. Niliifuata stuli na kuketi utupu mbele ya kioo, kisha nikaanza kujiuliza haya maswali. Mimi ni nani? Kwa nini niko hivi? Nimefikaje hapa? Natokaje hapa? Ninajifunza nini hapa? Nani kabaki baada ya kutokueleweka kwangu kwa kitambo? Nina nafasi gani kwenye maisha yangu? Maisha yanamaanisha nini kwangu? Baadhi ya walioniumiza wako wapi? Maisha yao yamesimama kama yangu? Wana hata robo ya maumivu nilionayo kweli? Kwa nini napata shoti kwenye mishipa ya kichwa? Hivi, kama nikifa kwa sababu hii, nitajiteteaje kwa muumba wangu? Umbali wote niliotoka mimi Eva, hapa ndo mwisho kweli? Kwa nini lakini? Yalikuwa ni maswali ya mimi dhidi ya mimi. Baada ya maswali haya, nikaanza kujikagua na kujizodoa. Hebu ona macho yako mazuri yalivyoharibika kwa kulia. Umekonda hadi kichwa Eva. Mashavu yako yamenywea hadi dimples hazikupendezi tena. Ngozi imekuparama Eva. Hizo soap dishes zimetitia sana, yani umechakaa. Ngozi yako ya kuteleza imeenda wapi? Ona, unachunusi sasa. Niliukagua mwili wangu kila pembe na kuiona kasoro. Nilijishushua haswa. Baadaye nikaanza kulia kwa kujionea. Nilikuwa nalia huku najitazama kwenye kioo ninavyousinya uso na kuzibana papi za midomo yangu. Nililia hadi makamasi yakanitoka. Nikachukua katakucha nikaanza kujikata kucha zangu. Nikajifanyia usafi haswa. Baada ya hapo nikapanda kitandani bila hata kujikausha maji. Usingizi ulionipitia baada ya hapo sijawahi kuupata hadi leo. Nililala zaidi ya saa 9. Niliamka nikiwa na njaa ya kutosha. Nilitoa mabaki jokofuni na kutengeneza kitu cha kula. Tayari ilikuwa ni usiku sana. Nilirejea kitandani nikalala tena. Niliamka kesho yake na kuanza maisha upya. Tabasamu likarejea. Uhusiano na wale niliowahitaji ukarejea pia. Nilikuwa kama mtu aliyerudi nyumbani kutoka safari ya mbali. Nilianza kuishi tena. Darasa kubwa nililojifunza kipindi hiki, naomba niwajuze na ninyi marafiki zangu. Kuna watu watakuumiza hata kama hustahili. Ukihifadhi maumivu, wewe ndiye unayekufa. Si kila mtu kupona kwake kunataka nguvu ya nje. Wengine huandaliwa kuwa waponyaji wazuri wa kufunzwa namna ngumu ya kujiponya wenyewe. Usijilaumu kwa chochote.
Ushiriki wako kwa hicho unachopitia ni mdogo sana. Kuna vitu hata ukifunga mlango vitaingia tu. Usimlaumu mtu kwa kushindwa kukufaa hata kama umemshuhudia akiwafaa wengine kwa changamoto hiyo hiyo. Usiwe tegemezi sana, hata wao wana shida zao. Jifunze kujifanyia tathmini ya kina. Angalia unayomudu, kabiliana nayo. Usiomudu, achana nayo. Unaliishi kusudi la kuumbwa kwako? Kama ndiyo, basi liishi kwa ukubwa. Una aliyekuumba, mwelekee yeye katika yote. Halafu usisahau kuishi. Kama unapumua, basi ishi. Usibaki na maumivu muda mrefu. Unaowajua wanaweza wasikuelewe. Ongea na watu ambao walishawahi kupitia unachopitia. Ongea na watu ambao watachagua kukuelewa katika hali zote. Na kumbuka, kuna mtu kwa ajili ya kila mtu. Pengine kwa ajili yako mtu aliyepo ni wewe. Jifunze kujisaidia.
Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya kusisimua iliyobeba kisa cha kweli, kisa kilichomtokea mwandishi Eva Mrema. Unaiweza kumpata kwa simu namba 0742630141. Msimulizi wako, jina langu ni Agnes Hosea. Unaweza kunipata kwa simu namba 0625979265. Hadi wakati mwingine, asante.